Najma na Chado bado hawajaonana baada ya kutoka kituo cha polisi, na sababu ambayo iliwapeleka kituo cha polisi ni ujauzito wa Najma, na Najma amekuwa na maswali mengi juu ya mahusiano yake na Chado baada ya kutoka kituo cha polisi, na mpaka akapelekea kuwaza kutoa ujauzito kwa sababu anashindwa namna gani aweze kumkonvinsi Chado kuelekea swala zima la mahusiano, kwa sababu wao walipendana sana, lakini penzi lao limetiwa doa. Sasa Najma anapata nafasi ya kumchungulia Chado wakati akiwa nyumbani kwake ametulia kwa nje. Sasa Najma wakati akielekea shuleni anapata nafasi ya kumwona Chado na baadaye anakwenda kujitega kwenye mti kwa lengo la kumchungulia, kwa sababu Najma bado anampenda sana mpenzi wake Chado, lakini kumejitokeza swala zima la ujauzito na Najma yuko mbioni kumaliza kidato cha 4 na hapo anaelekea kufanya mtihani wa mwisho. Sasa Chado naye anashtuka kuna mtu anamchungulia, na baadaye akatambua kabisa ni Najma ambaye anamchungulia. Najma bana anampenda sana, lakini alifanya makosa ya kutoka kimapenzi na mtu mwingine, japokuwa ilikuwa sio dhamira yake, lakini alitengeneza njia ambayo ilimpelekea kutokea hilo swala. Sasa Chado alionekana kuchukizwa sana na sasa alipelekwa mpaka kituo cha polisi, lakini Najma akawa na msimamo mkubwa sana wa kuhakikisha Chado anatoka huko lumande, kwa sababu huyu ndiye shahidi nambari moja, anamaanisha Najma akaenda kukataa kabisa na kusema kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na Chado na Chado hahusiki kwenye ujauzito. Sasa hawa wote wawili bado wanapendana, lakini sekeseke hili limempelekea Chado kutuliza moyo wake. Najma bado anatafuta nafasi ya kuzungumza na Chado, lakini imekuwa ngumu. Aisee, mambo ni ya moto kwelikweli. Tamthilia ya Mission Impossible season ya 3 inazidi kuwasha moto kinomanoma. Sasa kwa upande wa Fande Masalia, huyu amesha tengenezewa mtego na mpaka sasa mtego umenyooka. Anahusishwa na kumshambulia Prince. Sasa kaka yake Prince amemfuata huyu Afande Masalia baada ya kufika kituo cha polisi na kupewa taarifa kwamba huyu ndiye anayehusika katika swala zima la kutekeleza mashambulizi kwa mdogo wake. Sasa kaka yake na Prince anakwenda kumwambia kwamba kwa nini umemtendea mabaya mdogo wangu? Sasa huyu afande naye Masalia anamwambia tafadhali sana, ebu tazama macho yangu, hata kama nisipozungumza, ebu tazama. Wewe umekuja ukiwaza kabisa ni mtu mwingine ambaye amefanya hilo tukio, lakini baada ya kuniona umekuja kubadilika na kuonyesha kabisa kwamba ni mimi ndiye niliyehusika. Hebu tazama, pia mtafute ndugu yako muulize kuhusiana na mimi. Kiukweli siwezi kuzungumza, lakini wewe mwenyewe tazama, kwa sababu wewe ni mtu mzima na unaweza kutambua baadhi ya mambo. Tazama na ujue kabisa kwamba kuna kitu kiko nyuma yake. Afande Masalia bana anamwambia hivyo kwa sababu anajua kabisa yeye hajahusika kwa lolote, na yeye anazungumza na kusema kwamba mimi nimezaliwa kwa lengo la kutenda haki na siwezi kukukandamiza na siwezi kuhusika kwa vitu ambavyo havifai katika jamii. Afande Masalia yuko katika mtego na sasa anaingia moja kwa moja katika hali ya kumsaidia huyu kaka yake Prince na kumjenga kisaikolojia ili atambue ni nani ambaye alihusika kwenye hili tukio. Sasa kwa upande wa Jojo na Dadi, Jojo bana amehama katika ile nyumba, lakini Dadi hatambui. Sasa Dadi baada ya kuchukua mizigo yake, mabegi na nini, anaelekea kwa Jojo. Baadaye Jojo anampeleka kwenye nyumba nyingine. Jojo akaingia na kubadilisha nguo. Dadi anamuuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mwenzangu umeingia ndani na kubadilika na nini. Basi Jojo akamwambia nilikuwa nataka nikufanyie surprise, kwa sasa Tutakuwa tunaishi hapa kwa sababu ile nyumba nimeichukulia kama sehemu yenye gundu. Kwa hiyo nimeamua kuhama na kule nimeweka wapangaji, sio kwamba nimeuza. Kwa hiyo mimi hapa nimepanga na sisi tutakuwa tunaishi hapa. Baadaye Dadi anamuuliza Jojo na kumwambia kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi ni mtu gani kwako, wewe unanichukuliaje? Kwa sababu hautaki kunipa kitu chochote na wala huhitaji kunipa maarifa, kwa maana kwamba huhitaki kunipa taarifa yoyote, wewe unanichukuliaje? Jojo bana anakwenda kumwambia mimi kiukweli sikupenda nikutwishe mizigo mingi sana, kwa sababu mambo ambayo yamepitika kwako imekuwa ni changamoto kubwa, hivyo nikaona ni vyema nikufanyie surprise. Lakini Dadi hakukubaliana nalo kwa sababu aliamini kabisa ni wakati wa yeye kufanya maamuzi yale ya kusaidiana, kwa sababu hawa ni wapenzi. Sasa Jojo bana ameonekana kuwa na hali fulani hivi kama vile kumtenga fulani na kumwambia kwamba kuanzia sasa wewe tambua tutaishi hapa, kwa sababu hata hivi vitu nimenunua kwa lengo la kufanyia surprise, na ningekwambia ungeshindwa hata kununua, na baadaye ungeniletea tu lawama, kwa sababu wanaume mnapenda sana lawama. Aise, mambo haya ya mapenzi huku mwanamke akiwa na pesa ni shida kweli kweli. Sasa tunatazama baadaye Jojo anakwenda kumwambia kwamba kuanzia sasa mimi nitaanza kufanya kazi, kwa sababu kule ambapo nimewapa wafanyakazi wawepo, basi kumekuwa na wizi sana, wananiibia sana, hivyo kuanzia sasa nitakuwa naondoka asubuhi na kurudi usiku au jioni. Kitu kikubwa ambacho nakuomba, jitahidi sana kujifundisha kupika. Sasa hapa Dadi anamwambia bana, tutafute mfanyakazi, lakini Jojo anakataa. Kwa hiyo Dadi kwa sasa ataanza kupika. Mwamba huyu hapa mzee wa misumari, je, atakubali? Sasa kuna kitu kimoja, Cheusi mpaka sasa yuko katika mpango wa kuanzisha Kigoma. Hiki Kigoma kwa maana kwamba ni kuaga umbea. Sasa kimefika. Bonge ndio mwenyeji wa sherehe hii. Sasa hapa wanakwenda kuanzisha Kigoma, kina Mama Ngwengo wakajaa, kina nani wakajaa. Hivyo sasa mambo yakawa ni matamu kweli kweli, mzunguko ukanoga, mambo mazima ya hapa na pale. Tunaona Cheusi akiwa na furaha sana, huku sasa akatamani kabisa yeye ndo atunzwe, akawa analeta vurugu vurugu kwa sababu kuna watu wengine wakawa wanatunzwa zaidi yake, akawa anatamani sana yeye ndo apewe pesa. Baadaye Kigoma kikalindima kweli kweli. Sasa jeshi la polisi nao likapata taarifa kwamba kuna mtu anafanya sherehe bila kibali. Sasa mambo yakawa magumu. Cheusi bana akamrushia mzigo ndugu yake Bonge kwamba ndiye anayehusika katika Kigoma kile. Sasa Cheusi na bana huyu amekuwa janja janja sana, Bonge naye akakataa. Sasa hapa polisi wanamwambia kwamba kuanzia sasa nahitaji yule ambaye anahusika katika hiki Kigoma. Aise, mambo ni moto kweli kweli, wanavutana kwa sababu hawa wote walitengeneza kitu fulani ambacho hakistahili katika jamii. Sasa kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga tu hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.